Alafu unajua nataka ufanye nini? Nataka uikung'ute, uichape kisawasawa. Hakikisha unanitoa kutu na vumbi lote nililokuwa nalo. Najua unaweza baby.
Usijali, sio kuipiga tu, nitahakikisha naikunguta kisawasawa, naikamia kabisa, ili utakapokuwa mbali una miss kipigo changu.
Kweli baby.
Ndio. Hivi itakuwaje kama likitokea ile tukio ninaloliwaza? Afya ya mama ni muhimu na pesa ndo muhimu zaidi. Nashindwa nini cha kuamua jamani?
Umeona sasa ndugu yangu? Yaani leo kikubwa zaidi alichonifurahisha yule mwanamke, kanipatia mpaka pesa ambayo nilikuwa nadaiwa. Na sijui hata nilikuwa naitolea wapi. Lakini bahati nzuri yeye kaja na kanipa ile pesa. Kiukweli ameniokoa sana yule mwanamke.
Labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukosea. Na hapo unapokwenda wewe unakwenda kukosea. Kwa mfano sasa, huyo mwenye mimba yake akaja kujua kitu kama hicho, hauoni kama utakuwa unajitafutia matatizo?
Eni. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Mimi sitafuti matatizo. Yule mwanamke yeye ndo kaja mwenyewe. Ni kama zawadi tu imeshushwa na Mwenyezi Mungu kaka. Alafu mimi sina mahusiano naye. Umeona bana? Ni yeye mwenyewe tu amekuja ametokea kunipenda. Ananipa pesa mimi nachukua. Sasa kaka mimi nina shida na achaje pesa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi wewe nyota yako imekuwa ni ya kliniki na ndio maana unakuwa unapendwa sana na wajawazito, si ndio? Labda nikwambie kitu Mzidole. Nahisi kabisa utakuwa upo usingizini. Amka. Yaani hiyo sio fursa. Tafuta fursa zingine. Hayo ni matatizo bro.
Kwa kuwa mimi sina nia mbaya na yule mwanamke. Na isitoshe mimba yenyewe mimi sijui ni ya nani, lakini kiumbe tu kimenitunuku. Huenda ni malaika aliyoko tumboni kwake katumwa na Mwenyezi Mungu yeye awe msaada kwangu kipindi hichi cha shida. Basi mimi sioni kama kuna ubaya kaka hapo. Kwa sababu angekuwa mke wa mtu kweli, angekuwa labda kama mimi natoka naye sawa. Lakini hata aje mtu mimi aniambie sijui nini, hamna. Mimi sitoki naye. Ni yeye mwenyewe tu anakuja kwangu. Sasa shida ipo wapi kaka?
Hivi Mzidole, unaruhusu vipi mwanamke mjamzito tena ambaye ujauzito sio wa kwako anakuwa na mazoea kiasi kama hiko? Unaruhusu vipi?
Sisi watu wa Tanga bana. Hayo ni mambo madogo sana kwetu. Sisi tumetunukiwa nyota kaka. Anyway, acha niwahi nyumbani. Maana nilikuwa nimemwacha muda mrefu sana, asubuhi alikuja kule. Na nikamwacha pale kama amepumzika. Mpaka saa hizi nadhani utakuwa ni muda mwingi sana umepita. Kwa hiyo acha nikamwamshe ili aende kwao.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado amelala nyumbani kwako?
Ndio. Nimemwacha pale kwa sababu hata hivyo hana tabia ya udokozi. Ndio maana namuamini kumwachia hata nyumba.
Sawa, mimi nisije nikaongea mengi nikaonekana naingilia kile kitu ambacho wewe unakiamini. Fresh, mwai.
Basi poa, mimi ngoja niingie zangu mtaani bwana, nitakuja kuongea baadaye.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Subiri sasa umwone new baby in town. Mwanaume anaokonga moyo wangu kwa sasa hivi na anayenipa furaha ukimtoa Roy.
Na mimi nimeandaa macho yangu kwa hamu kabisa kumsubiri huyo baby mpya mjini. Alafu kuna kitu nimekumbuka. Hivi shemeji Lois alisema yupo jijini?
Hapana, Roy hayupo. Yaani amerudi leo hii safari na leo hii ameniaga anaondoka. Yaani anaga muda na mimi hata mara moja. Muda wote anajifanya yuko busy na kutafuta pesa.
Anasahau kwamba mimi nikishakula nimeshiba, damu huwa inachemka na inahitaji pumziko.
Kazi kweli kweli. Wenye hisia hawana pesa na wenye pesa hawana hisia.
Achana naye.
Kaka, mimi nimekubali kwenda.
Yeah. Pesa pesa, I want pesa. Kila siku napambana nataka pesa. Pesa pesa, ndoto zangu pesa. Hakuna kulala mpaka nipate pesa. Pesa pesa, I want pesa. Hasho langu leo, kesho ni pesa. Pesa pesa, maisha better. Kutoka chini juu, yote ni pesa.
Ah, Wezu. Sasa ndo nini kama hivyo umekaa nje hapo peke yako unalia, kuna tatizo gani sasa? Sasa unavolia hivyo mimi unanichanganya, wakati mlango mimi nimeuacha wazi ili wewe uingie ndani, lakini nashangaa umekaa hapo nje unaendelea kulia. Nijibu basi nijue una shida gani au umepatwa na nini?
Si wewe hapo una roho mbaya sana wewe. Kama hutaki nije kwako, si wewe unaniambia tu.
Sasa mimi ningekuwa sitaki wewe uje kwangu, mimi ningekuruhusu hata kukuachia chumba changu. Na hakuna hata siku moja ambayo umekuja hapa mimi nikakufukuza uende kwenu. Kila siku ukija hapa mimi nakuacha ukae nyumbani hapa urizike. Au kuna tatizo gani mpaka unasema hivi?
Kwani umefua mashuka na nguo zako zote wakati unajua kabisa mimi napenda harufu yako? Umesababisha mpaka harufu yako yote imeondoka. Nanusa lakini siipati. Yaani wewe una roho mbaya sana.
Ah, ni maajabu.
Yaani umenifanyia makusudi alafu unacheka.
Mimi sijajua kwamba nikifua nguo wewe utakasirika. Na sasa mimi nitakaa siku zote mchafu kweli? Au unataka niitwe mchafu kuoga, mchafu kunuka? Kwa hiyo sasa wewe unachotaka ni harufu tu, si ndio?
Ndio, nataka harufu yako.
Ah. Sawa. Lakini mimi najijua. Shida ni kwamba unaweza ukaangalia nikakupa hapa ukafa hapa hapa ukapitia mashida. Sababu kuhele ulokuwepo hapa sio mchezo. Da. Maisha ya jamani, Mungu huyu anipunguzie mitihani.
Hapa sasa afadhali. Nimesikia harufu yako, naweza nikaenda hata nyumbani kwa furaha.
Nafikiri kila kitu tumeshamaliza na utafuata maelekezo yangu niliyokuelekeza. Ila nakupa onyo mwali wangu, usije kuniangusha somo wako, utanitia aibu ujue.
Bro, naona zingua. Sasa nani mwali hapa?
Mwali ni wewe na mimi ni somo wako. Si nimetoka kukufunda muda sio mrefu hapa, au umesahau?
Kwa hiyo mimi mwali.
Eh, ndio wewe mwali.
Basi mimi siendi.
Tonie, mimi nakutania tu na wewe mdogo wangu, utaniwi. Hebu sikia kwanza. Nisubiri hapo.
Vipi? Mbona umependeza hivyo? Unatoka?
Ndio, natoka mara moja.
Basi safari yako iwe njema.
Ndo naenda kwenye hizo kazi zako za mtaani?
Sasa tuone. Tena tuwahi Bolt imefika hapo nje.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Yaani jamani, kuna watu wasiopenda amani na furaha ya mtu. Yaani sijui kwa nini lakini.
Kuna shida gani kwani?
Si simu inayoita hapa. Yaani sijui watu wengine wakoje.
Nani anaipiga?
Lijitu limoja hivi, lijinga lijinga.
Lakini ni vyema ungemsikiliza kwa sababu hujui ana shida gani.
Aya.
Alo Zu,
Shida yako?
kwa nini upo hivyo lakini siku hizi? Bila hata salamu unaanza malumbano kweli?
Bana wewe ongea shida yako. Kama salamu salamu ungetuma huko redioni. Salamu yako mimi itanisaidia nini sasa?
Haya sawa. Mimi nataka kujua tu kama uko salama. Vipi, upo nyumbani au?
Wewe ulitaka kujua kwamba niko salama au ulitaka kujua kwamba niko nyumbani?
Kwani ni vibaya mimi kujua hali yako na kufahamu wapi ulipo kwa sasa?
Aya, niko njiani naenda nyumbani. Na kuhusu kujua kwamba niko salama, sipo salama, nimekufa. Hapa unaongea na maiti. Hapa tunawaza tusafirishe au tuzike hapa hapa.
Huyo ni nani ulikuwa unazungumza naye kwani?
Ni mwanaume mwenye hii mimba.
Mna ugomvi?
Hapana, hatuna ugomvi.
Sasa kama ndo baba mtarajiwa huyo mtoto, wewe unapata wapi ujasiri wa kumjibu maneno makali kama hayo? Hali ya kuwa ni mwanaume ambaye unatarajia baadaye aje kuwa baba mtoto wako.
Kama nilivyokuambia, huyu anaitwa Tony. Kwa sasa ndo ameteka moyo wangu, ndo kipenzi changu, chanzo cha furaha yangu na tabasamu langu kwa sasa hivi na kuendelea pia. Tony, huyu ni mdogo wangu anaitwa Sara. Umekiona kitu? Umeamini nilichokuambia?
Nimeona dadangu, ama kweli malaika wa mapenzi unaye na unatamba naye. Nashukuru kufahamu shemeji Tony.
Hata mimi pia nashukuru kufahamu.
Dada, mimi naenda chooni mara moja.
Vipi Tony? Mbona kama huna amani, hauna furaha? Shida nini?
Hapana, usijali. Mimi nipo sawa.
Kweli?
Twende tuondoke. Tuondoke, chukua simu tuondoke.
Nini Sara, mbona ghafla?
Chukua simu tuondoke. Twende.
Tangia umeondoka ndio muda huu unarudi. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo kwa rafiki yangu mama.
Mwanangu, hivi hujione huruma kwa hiyo hali uliyokuwa nayo eh? Kila siku wewe kiguna njia tu, kiguna njia tu, eti kwa marafiki zako. Kwa nini hao marafiki zako wasifike hapa nyumbani angalau siku moja tu?
Lakini mama, kutembea ni moja ya mazoezi tu. Nikibaki hapa nyumbani shida, nikitoka shida. Nifanye nini lakini ikionekane chema jamani?
Basi kuanzia sasa nimekoma, nafunga mdomo wangu, sababu wewe ukiambiwa kitu ubishi tu. Wewe Zuu, hivi ulienda kumuona mama wa mwenzio?
Ni muda sana sijaenda na sikumbuki ni lini hata nimeenda.
Wewe, na kwa nini uendi wakati unajua kabisa mama yake Maganga anaumwa eh?
Ah, mama bwana, mimi kule siendi.
Kwa nini uendi?
Kule mama kuna nuka.
Unasemaje wewe? Vipi?
Hivi unamwona Roy alivyokuwa mshenzi? Ananidanganya anasafiri kikazi, kumbe anazunguka tu huko mitaani, mahotelini na wanawake.
Kiukweli unaniuliza maswali ambayo hata mimi mwenyewe siwezi kuyajibu. Mimi mwenyewe imekuwa kama bahati tu, naenda chooni nakutana nao. Bahati nzuri ya kuniona wala kunitambua.
Bado najiuliza sana Sara, ni mwanamke gani mwenye ujasiri wa kuchukua nafasi yangu kirahisi tu? Sara, Roy ni mume wangu, tena halali wa ndoa.
Najua hilo linakuumiza sana. Pole dada yangu.
Nataka turudi pale hotelini.
Hivi upo serious kweli? Ina maana unataka kurudi tena pale uendelee kuumia, si ndio?
Nataka nikamshuhudie huyo shujaa aliyeweza kuchukua nafasi yangu. Pia nataka na Roy ajue nimemuona, nimeona alichokifanya na najua alipo.
Hapana dada, mimi siwezi kukushauri kwa hilo.
Be for love you, not for money, not for pleasure,